Uandishi wa habari kama ilivyo taaluma nyingine imekuwa na mikiki mikiki ya hapa na pale katika ufanisi wake, lakini pia namna ambavyo waandishi wenyewe wa habari wanavyofanya kazi zao kila kukicha katika matukio tofauti yenye kuhatarisha maisha yao, yenye kupendeza, kuokoa, lakini pia kupasha habari zilizo sahihi na kuwafikia walaji. Kumbukizi ya leo Januari 23, hii ilikuwa ni mwaka 2002, mwandishi wa habari wa Kimarekani Daniel Pearl alitekwa nyara huko Karachi nchini Pakistan, lakini baadaye kuuawa. Daniel Pearl ambaye amezaliwa Oktoba 10 ya mwaka 1963 alifariki dunia Februari mosi ya mwaka 2022. Bwana huyu alikuwa ni mwandishi wa habari kutoka nchini Marekani ambaye alifanya kazi zake katika jarida la Wall Street pamoja na majukumu yake ya kihabari. Januari 23 tarehe kama ya leo ya mwaka 2002, miaka 22 iliyopita, alitekwa nyara karibu na mgahawa mmoja katikati mwa jiji la Karachi na kisha kuuawa na watu wanaodaiwa kuwa ni magaidi nchini Pakistan. Siku 9 baadaye watu hao wanaodaiwa kuwa ni magaidi walimkata kichwa Pearl, na mnamo Mei 16 kichwa chake kilichokatwa na mwili wake ambao ulikuwa umeharibika ulipatikana tayari umekatwa vipande 10 na kuzikwa pamoja na koti lake katika kaburi lisilo na kina, yani fupi, huko Gadap, kama maili 30 hivi, kilomita 48 kaskazini mwa Karachi. Polisi walipopata mabaki ya Bwana Pearl miezi mitatu baada ya mauaji yake, Abdul Sattar Edhi, mfadhili huyu kutoka Pakistan, alikusanya viungo vyote vya mwili na kuvipeleka kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Alisaidia pakubwa kuhakikisha kuwa mabaki hayo ya Bwana Pearl yanarejeshwa nchini Marekani, ambapo baadaye basi yakazikwa katika makaburi ya Mount Sinai Memorial Park huko Los Angeles. Ikaelezwa kuwa utekaji nyara wa Pearl ulifanyika na wanamgambo baada ya yeye kwenda Pakistan kama sehemu ya uchunguzi wa madai ya uhusiano kati ya raia wa Uingereza Richard Reid aliyejulikana kama mshambuliaji wa viatu na kundi la Al-Qaida. Katika tukio hili la kusikitisha zaidi, Bwana Pearl alikatwa kichwa na watekaji nyara hao ambao baadaye walitoa video ya mauaji yake. Na katika tukio hili basi, Ahmed Omar Said Sheikh, raia huyu wa Uingereza mwenye asili ya Pakistan, alihukumiwa kifo kwa kunyongwa kwa kuhusika na utekaji nyara huo na mauaji hayo ya Bwana Pearl mwezi Julai mwaka huo huo wa 2002, lakini hukumu yake ikaelezwa kuwa ilibatilishwa na mahakama ya Pakistan mnamo mwaka 2020. Basi leo katika kumbukizi hii katika historia tumeangalia namna ambavyo mwandishi wa habari Daniel Pearl ambaye alitekwa nyara huko Karachi nchini Pakistan na kisha kuuawa na watekaji nyara hao tarehe 23 Januari, lakini hii ilikuwa ni mwaka 2002, miaka 22 iliyopita. Leo katika historia, nami Mustafa Musa.